Leo ona, leo ona, leo tunapika vichwa vya mwewe. Leo tunapika vichwa vya mwewe nani? Na miguu za mwewe nani? Na miguu za mwewe siko kwa wingi. Ona tu mwewe African Black Eagle anakuwaga tamu sana. Kwanza upande kichwa za African Black Eagle iko na nini, collagen nyingi sana, collagen, mkurupuko wa collagen. Mjaona tu African Black Eagle, ona tu makucha African Black Eagle, ona tu bichwa bichwa. Tuliweza kushika kadhaa, tuliweza kushika kadhaa, na ndio manake sasa nani nataka tunatengenezee nini mulo minofu ya hiki nini African Black Eagle ah. Sasa bwana, wacha niweke mafuta bwana. Oi. Sikia tu, sikia tu hapo, sikia tu hapo. Nyanya tu sasa tunatengeneza broth ya African Black Eagle. Haya nataka kukutengenezea iwe tamu nani, mpaka oimbe haleluya. Mpaka oimbe haleluya. Sasa ukitaka vichwa vya African Black Eagle na miguu za African Black Eagle ziwe tamu, kwanza unakatakata nyanya nani, katakata vidogo vidogo kabisa nani, unaona sasa bwana, alafu unayachemusa kwanza. Tunataka ziwe kama uji uji. Uji uji nani, ile mule itatoka hapo, hata wewe mwenyewe utaimba haleluya. Na kama unafanya kwa hoteli, wazungu wataweza kukumwagikia na kukutunikia tips za maajabu maajabu nani. Kwa sababu ya nini? Unajua kupika kichwa na mguu ya African Black Eagle. Hey, ndio hiyo sasa bwana. Sasa ukamwaya chumvi kidogo, naona bado mambo bado. Usitoke tu, nataka nikufunze kitu sasa. Alafu unafunika, ona nani, funika sasa ichemuke. Hapa sasa tunaona mafuta sasa hapa nani inachemuka kuchemuka. Sasa hapa unaweza kuchukua vichwa vya African Black Eagle unaweka to. Unaweka nani? Tia tu, tia tu. Tia tu nani? Hii ni kwanza ile makucha miguu za eagle unachemusha kabisa nani. Na virenje za eagle bwana ni hatari, si kama ya kuku bwana. Usipochemusha poa inaweza ng'oa meno bwana. Lakini kitu napendenga virenje za mwewe ni zina collagen. Zina collagen ya kutosha za kusisimua misuli. Ndio. Sikia tu inaiva. Ona. Very good, very good. Sasa unakatia vitunguu.
Nyorosha vitunguu kabisa kabisa. Very nice. Nitaleta vitunguu hapo karibu muone jinsi nilivyo katakata. Umeona eh? Hiyo size. Sasa anaweka kaweka nani? Rudi koro. Nataka kukutengenezea vichwa na miguu za mwewe mpaka uimbe haleluya. Ukionaga mwewe utaheshimu ukijua hiyo ni afya. Unaona mwewe, unaona afya. Na vile vile kumbuka nani, ona nani. Tuko bado na mayai, tuko na mayai, tuko na mayai ya kanga. Tuko na mayai ya kanga pia tunataka kutengeneza pia leo eh. Tunataka kutengeneza stew. Ona tu. Vitu ni mingi nani, vitu ni mingi nani. Vitu ni mingi nani. Hii ni mboga nani. Ona tu madawa tu za kienyeji za kupika hii kichwa na miguu ya mwewe. Ona unga nani. Mwewe ni dawa. Sasa very good. Tutengeneze mayai ya kanga. So tunapika vichwa vya mwewe, miguu ya mwewe na mayai ya kanga. Hiyo ni combination ya protein moja noma sana yenye kuleta afya bora katika mwili ya Kenya Pithecus wikeri kama sisi, yani wanadamu wanaopenda nchi yao na kupenda kukula na kujali afya yao, kwa sababu wako na bidii katika maisha yao. Kwa nini mayai ya kanga? Mayai ya kanga iko na amino acids kadhaa, iko na amino acids kadhaa, yani ni protini complete. Ukimix sasa na hii ni hatari, imesheheni steroid. Sasa inakuwa steroid ya kutengeneza afya. Watu wanastuka, kwa nini unamea? Unamea sana kwa kasi, ni kwa sababu ya kumix kichwa ya mwewe, miguu za mwewe na mayai ya kanga. Sasa pepeta mayai ya kanga, tumetia chumvi inyonye nyonye. Alafu unaweza kuiwacha kwa muda kwanza kidogo. Rudi hapa sasa kwanza. Umeona? Koroga koroga hizi vichwa za mwewe. Unaona mwewe? Koka science tutafanya hapa kidogo.
Kiendeleaga. Ni vizuri kujijali kwanza. Niwaambia ukipika usikae njaa na uko karibu na chakula. Unaweza kufa na watu waumie, kwa sababu sasa chef akikufa njaa, nani atapika? Na mwanzo una manga. Una manga kweli kweli. Naona nani? Hii ndio mchuzi tunataka kuweka hapa. Kwanza unaipinya pinya kabisa. Unaona? Unaiongezea curry powder kidogo. Unatandika na Royco pia kidogo. Alafu nakoroga. Sinyonya nyonye moto, sinyonya nyonye Royco na sinyonya nyonye nini? Curry powder. Sasa ona upishi nani? Ona nani? Ona ukamwaya hapa sasa, unaona? Namwaya hapo. Ngoja uone maneno. Sasa hii weka hapa. Sasa maji ya sembe. Mara moja funika. Washa hii side nyingine hii ya hii jiko. Very good. Nataka tu uone mambo tu pishi. Pishi ile iko hapa. Naona hiyo? Weka hapo. Mwaya mafuta. Katakata kitunguu. Koroga pande hii. Kinyonya nyonye sasa tunaona sina nyonya nyanya eh? Sasa mchuzi ile itatoka hapo. Wataimba haleluya. Very good. Kasi mara moja sasa. Kata kata. Kitunguu ndio hiyo. Very good. Tengeneza nyanya moja pia. Rarua vidogo vidogo nani. Na kufunza tu ujuzi, ukuwe mpishi bora katika maisha yako. Hakuna kitu iko na raha hii duniani kama kujua kupika na kuenjoy jikoni yako wewe binafsi kama wewe. Naona sasa? Ona tu sasa shughuli nani? Ona shughuli tu nani? Ona hapa bwana, ona tu. Tulisema usikufe njaa ukiwa jikoni. Kichwa ya mwewe. Nani? Mwewe. Kidevu ya mwewe nimeuma.
Pus pus. Ameenda nje. Kuja kuja. Hapo hapo funika. Sasa nani? Sembe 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 sasa kuja pana. Very good. Alafu nafunika unga mende asije akaingia ndani. Kitaratibu tu, peleka tu mdogo mdogo. Sasa leo tumesema wangwana, tukule nini? Tukule miguu za mwewe na vichwa za mwewe. Na leo tutaitengeneza kwa namna ingine, hata wewe utastuka. Mambo bado, vitu ni mingi nani. Ukisikia nakwambia vitu ni mingi usitoke. Sio haya tu, yanakuja mengi saa hii saa hii saa hii nani ya. Vitu na kuandalia hapa nuksi. Vitu zinakuja bwana. Hapa mulo inataka kumwaika hapa, kumwaika nani? Hapa pana mchezo leo. Leo nataka mumwae mate kumwaya. Mumwae mate kumwaya. Hapa tuweke kidogo. Tuongezea kidogo tu. Basi. Miguu za mwewe zinapenda kunyonya sana supu, zinaweza kauka, sio mdundo. Unajua mguu ya mwewe ni ngumu kama chuma, so lazima ipate supu ndio i moisturize kama hii. Unaona sasa kipata supu hivi, unaona sasa imepata moisturization. Sasa moisturization inaanza kukua soft ndani ya mwewe. Very good, very good. Sabamba. Hapo iko BA. Sasa wachana naye. Acha nitafune mwewe. Kitaka kula kichwa ya mwewe vizuri, napasua hapa chini hiki kidevu na hii ya juu. Unaona? Unakata katikati. Unapasua. Unaona unabaki saidi na nyama, unafamia. Hii ni ulimi ya mwewe. Iko na collagen ambayo inasaidia sana kulipua misuli. Hii ni kidevu ya mwewe. Pia ina vile vile collagen kiasi chake. Naona tu. Ona mkurupuko wa nyama hapa kwa hii kichwa. Simekwambia. Ona masikio ya mwewe nimeuma. Hapa shingo imejaa nyama. Ona nyama, taksini ya nyama nani. Turudi kwa sembe. Nani? Nani? Kuna kitu tu karibu tusahau, mboga, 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 mboga nani? Mboga ni muhimu sana. Mboga, mboga. Tuweke hii pan bwana. Mwae mafuta. Mwaya kwa mwaya.
Kata kitunguu. Nyinyi mseme karibu ni sahau mboga bwana. Hili chakula kiwe balanced diet, lazima mboga iwe. Na mara nyingi sana mboga na kichwa ya mwewe, mayai ya kanga. Hiyo ni balanced diet, super not balanced, super balanced diet. Naona sasa, weka hapo. Wache jikange kange. Chaturariwe hii mwewe ya kichwa. Tena macho ya mwewe ni dawa eh? Ni dawa ya kichwa usiku. Nitakuonyesha namna kutoa macho. Unaona hii mdomo? Unafunja hapa kwa sasa, mapua yake iko hapa, unakula mapua ya mwewe. Funja mapua ya mwewe. Unaona macho ndio hii. Unang'oa. Nyingine ndio hii. Tumeshakula macho. Sasa tumebaki na skull tupu. Unaona? Skull alafu maisha, furahia. Sasa tukoroge mwewe kwa kiutaratibu. Tuchukue mboga. Weke sasa hapa. Leo na nini nakusihi tu kwa sababu najua jioni leo pale kwangu Ugaliman's Gym ambaye iko pale Time Suit, mahali kuna Air Driving School ama mahali kulikuwa na former Naivas Supermarket. Tutakuwa na aerobics kali, ndio maana yake unaona kila wakati ndio sitakaji ulemewe na aerobics. Nataka mkule poa, unajua ndio mnaona kila wakati nalia lishe poa. Na waletee hii programu ya lishe poa ili muweze kuishi maisha raha mstarehe. Kwani rafiki wa kweli ni nani? Ni yule anayekukutakia mwenzake mazuri kama mimi Ugaliman. Ona tu sinaga uwivu. Kila wakati nawaletea lishe na sio pesa mingi. Lishe, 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 na wakati mwingine vyakula vingine Mwenyezi Mungu amekuletea ni wewe ujitoze na uende msitu ujitafutie kama mwewe uje ule. Ni nini nani? Sasa pale tunaweza kutia yale mayai ya kanga. Unaona mayai ya kanga ndio haya sasa yamekorogwa eh? Yatie pale alafu jaribu kukoroga koroga ndio sinyonya nyonye nyanya na chumvi pamoja na moto sikazinyonya ndio ziweze kuiva kwa hali nzuri na ziwe na ladha nzuri tena tamu nani kushinda nani nini ana nini hii yetu bwana. Nini turudi sasa tena pale kwa sembe teng. Tucheze na sembe nani. Shika hapa. Sasa sembe ndio hii bwana. Ndio hii sembe. Sembe tuilete bila kumwaya chini. Naona sasa. Leo mtamwaya mate kumwaya nani? Mtamwaya. Usipoendea hii utamwaya upate kitu tunaita dehydration ambaye ni hatari sana. Wanasayansi wanasema inaweza kukuangamiza kwa takriban masaa 4 ukiwa na mwaya mate non-stop unastahili kuenda jonge mono. Kwa nini umwaye mate nani na Chakula hizi zipo. Na nimekuambia mahali utazitoa. Toka endea sahi nani. Ona bwana. Sasa unatandasa sembe, nyonya nyonye moto. Unaona sasa, alafu nawacha. Na si ati uache ati upige story atukae ende a. Vitu kasi ni mingi hapa ndani, kasi ni mingi. Unaona sasa, rudi hapa kwa hii nini? Mayai ya kanga. Rudi hapa kwa mayai ya kanga. Jaribu kukoroga koroga nani. Ni hali ya upishi na wafunza nani. Koroga koroga nani. Ah. Ona mulo tu sasa, inamuja tu. Naona sasa bwana. Wacha sasa nyonya nyonya nini? Ndio. Sasa tunaweza kunawa. Tulete masahani sasa, tunataka kula sasa. Vitu zimeiva. Sasa tutaondosha zingine. Wewe kaa hapa. Wewe kaa hapo bwana. Alafu wewe hapo. Haya. Fruits, kuleni matunda sana, tena sana, unaona? Kuleni maembe, matunda aina ile ile. Matunda huwa ni njema sana katika afya ya binadamu. Msijinyime ukipata nani, na inakuwa tu pesa kidogo tu, si pesa mingi. Kuleni matunda nani? Mwache mchezo. Mkule matunda nani? Meseni matunda, nyonyeni matunda, nyonya machungwa, nyonya maembe nani? Naona sasa nataka kukupangia haya fruits. Ni muhimu sana wakati zina chakula na nyonya nyonya moto pale, na sisi hapa tuko na shughuli nyingine tena ya maana. Naona tu panga tu fruits. Nataka kukupangia hata wewe mwenyewe utamwaya mate kwa mwaya. Kuleni machungwa nani? Ona machungwa nani? Ona nani? Umeona eh? Endea, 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 endea nani? Endea tutoka tu saa hii. Endea nani? Ngoja nataka kukuletea machungwa hapo nini hizi fruits hapo nani? Mpaka umwae mate kumwaya nani? Ona fruits nani? Maembe na machungwa bwana. Toka endea nani? Ah. Sasa masahani nani? Iko jambo moja hatujafanya ambaye ni lazima tuifanye saa hii saa hii kabla tukule. Sasa hii unaona hii iko sabamba sasa nani? Unaona? Hii tunaweza kuzima moto. Hii ni stew ya mayai ya kanga, sawa eh? Wacha namna hiyo. Iko jambo ndio hii ambaye alafu hiyo pande hiyo kwa taratibu.
Ona kamwaya pale juu, sawa eh? Very good. Hii ni dawa sana, hiyo ni dawa tena nzuri sana. Hii inaitwa tania. Halafu tena kwa chakula inaleta sura nzuri kwa chakula, ona tu. Si unaona? Ona tu hata inapendeza kwa kweli. Hiyo inawekako dakika mwisho mwisho, itakaji moto mingi. Sasa ona mboga ile yetu. Ndio hii. Najikaanga kwa kweli. Very good. Na iko sambamba namna hiyo. Na hii unaweka kando. Sahani zetu sasa tunapakoa. Yaani tunataka komanga. Hapo unaweka moja, moja, chungwa moja. Hapa chungwa mbili, hapo moja. Hapo chungwa moja moja na ni kweli. Iko mzuri. Iko mzuri nani? Iko mzuri kuka. Hapo sasa. Alafu sasa chukue mboga, weka kando. We pus pus wewe. Takupiga. Weka hapo. Weka hapo. Ongezea huyo. Very good. Naona sasa. Nataka tutoe ugali. Ugali imeiva kwa kweli. Nataka tuitoe sasa. Nataka tuitoe nani? Nataka tutoe ugali, wewe ingia ndani huko, nataka kutoka nje bwana. Nimekuona huko ni tabia mbaya bwana. Eh bwana. Oh yes I. Naona bwana. Patia shape, shape, shape. Zimako moto. Bako mwiko. Letako sahani. Kwako tu ugali, ona tu pile tadondoka tu, unaona hapo tu ndio yako, weka tu. Unajua tena bwana kuna ugali hapo bwana. Hapa mulo ndugu yangu hapa. Haya ya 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 ya. Nimekwambia utoke uende ukakataa. Ona tu. Ona ndugu yangu bwana, mwewe. Very good. Sasa tunataka kufanya kitu inaitwa, ngoja tu nilete yangu mingine hapa. Yangu iko hapa. Yes. Ingia ndani pusi, wacha kunini kulialia vibaya namna hiyo. Utakula yako gari ndio yako. Nikuwekeko supu kitoko, pus pus. Unataka ona hii. Sasa nikupakulia jamii yangu saa hii, wale wako hapa saa hii saa hii.
Bwana, maisha ni tamu bwana. Maisha. Hadisi. Kuja, kuja, kuja. Salimia watu huko. Huyo ni dada yangu bwana.
Hi, hi.
Leo unaona sahani tumeweka tatu, tuko na mama yeye. Chukua hiyo food ingine. Ndio hiyo, beba na mkono. Hii yenu, shika hii. Mama Hope yenu. Sana.
Asante.
Endeni mkule.
Ubarikiwe.
Endo bonye bwana, endo bonye. Hii ni yangu. Sasa nichukue vichwa vya mwewe. Vichwa mbili. Vichwa vya mwewe mbili itanitosha. Ah, tatu tatu iko sawa, nataka nishibe na broth yake. Ingine ni ya Otuko. Hii nitamukia. Hii nitakula masaa ingine after few minutes, 10 minutes nitarudia correction hapo. Ona mulo nani? Ona mulo, acha mchezo bwana. Toka endea nani? Wachanga mchezo. Toka endea.